Naendelea sana kushukuru sana uongozi wa Yanga African, kwanza kwa kuendelea kudumisha amani kwa Watanzania wote. Nalisema hili kwa sababu kwenye michezo saa nyingine kunakuwa na mambo ya hapa na pale kidogo. Wanachama wanahisi saa nyingine kuna vitu haviendi sawa, viongozi nao wanahisi saa nyingine kuna vitu haviendi sawa kwa pande zote mbili. Lakini katika yote haya uongozi umefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, na uongozi umediriki hata kutoa statement nyingi sana za kuwasisitiza wanachama wetu wa Yanga Afrika na wananchi wote, kwanza kueleza kwamba michezo ni urafiki na michezo ni umoja na ushirikiano na michezo si uadui, lakini pia kuendelea kusisitiza suala zima la amani na utulivu katika viwanja vyetu vyote, lakini katika maeneo yote tunayoishi. Na hili ni jambo moja kubwa sana la msingi sana. Twende tukashindane kwenye uwanja ndani ya dakika 90. Tukimaliza basi twende katika ile fair play. Tupongezane na tupeane pole kwa matokeo ambayo yametokea. Sasa ningependa sana na wenzetu wengine waige policy hii na hii philosophy ya Yanga Africa. Na kama kuna mtu yoyote ana mawazo yasiyokuwa haya, tunamuomba sana basi abadilike, arudi kwenye philosophy hii ya kuhakikisha kwamba tunaendelea kudumisha amani ya nchi yetu katika michezo, katika maeneo yote. Lakini jengine ni washukuru sana viongozi. Challenge hizi ambazo mnazipata na mnaweza kuzikabili ni kubwa, lakini siku zote kwenye mambo haya kunahitaji uvumilivu mkubwa sana na kunahitaji busara ya aina yake. Mmekuwa mkifanya haya na ndio maana timu inaendelea kufanikiwa kwa kiasi kikubwa. Tuwahakikishie tutaendelea kutoa ushirikiano, tutaendelea kuunga mkono timu yetu na kuisupport katika namna zote, lakini pia tuwaambie tuna wenzetu. Maana leo nilikuwa kuna mmoja ananichokoza pale barazani, sasa Simba hapa wakija mtawapokea? Tutawapokea, na mimi makamu wa pili pia nitawakaribisha. Sisi hatuna ugomvi na klabu yoyote, wakiamua kuja tunawapokea kama tunavyowapokea Zanzibar kwenye maeneo mengine, mashindano mengine, na tutawapa ushirikiano unaostahiki. Lakini kwenye dakika 90 tu tukikutana watanisamehe. Zile 90 manake tunahitaji matokeo na tunahitaji ule ushangiliaji wetu uendelee, maana tuna ile super brand ya kushangilia. Maana kama ni waandishi wameandika sana na kama wamekomenti ule ushangiliaji, si unajua wenzetu wana komenti mpaka ushangiliaji, nadhani uko Yanga Africa tofauti na wale wengine. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana viongozi kwa kweli, tupelekeni salamu zetu kwa wenzetu, tutaendelea kuunga mkono, lakini tutaendelea kuhakikisha kwamba tunafikia malengo tuliyoyakusudia. Nadhani wanayanga sote tunafahamu malengo yetu ni yepi. Kwa hiyo kwa hili Mheshimiwa Spika, mimi nakushukuru sana, lakini nawapongeza sana viongozi kwa kuamua na kujiweka wazi katika kuhakikisha kwamba tunakwenda kwenye ule uwekezaji ambao utakuwa wa kisasa zaidi. Niwatakie kila la heri, niwaambie Zanzibar tuko tayari katika kushiriki katika uwekezaji huo ambao mnauendeleza, na tutaendelea kuunga mkono, kushauri na kutoa mawazo yetu, na tunashukuru tunapoleta mawazo yetu kwa kweli mnayapokea kwa mikono miwili. Mimi nakutakieni kila la heri. Najua leo mtakuwa na muda mchache kwa sababu mna maandalizi ya kusafiri. Najua timu inakwenda Mwanza kesho. Basi na mimi nimalizie nirejeshe kwa spika ili twende tukajiandae ili Jumapili pale twende.